Urusi imesema bado ni mapema kuamua mustakabali wa vituo vya kijeshi vya Urusi vilivyoko Hmeimim na Tartus nchini Syria. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesisitiza mijadala kuhusu vituo hivyo itategemea viongozi wapya wa Syria. Hivi sasa tunashuhudia kipindi cha mabadiliko na hali ya kukosa utulivu mkubwa, Peskov aliwaambia waandishi wa habari Jumatatu hii. Alibainisha kuwa maendeleo ya hivi karibuni nchini Syria yameishangaza dunia ikiwa ni pamoja na Urusi yenyewe. Itachukua muda kabla ya kuweza kushiriki mazungumzo makini na wale wanaoshikilia mamlaka, amesema. Vikosi vya kijeshi vya Urusi vipo nchini Syria katika kituo cha anga cha Hmeimim na kituo cha msaada wa vifaa huko Tartus kilichopo magharibi mwa nchi hiyo kando ya pwani ya Mediterranean. Mnamo mwaka 2017 Moscow na Damascus walikubaliana kuweka wanajeshi wa Urusi katika vituo hivyo kwa kipindi cha miaka 49. Kwa mujibu wa ripoti, upinzani wa kijeshi wa Syria umekaribia vituo viwili vikuu vya kijeshi vya Urusi. Chanzo cha habari cha ndani kililiambia shirika la habari la TASS kwamba haviko hatarini kwa sasa. Vikosi vya upinzani havijavamia wala havipangi kushambulia maeneo ya vituo vya kijeshi vya Urusi ambavyo vinaendelea kufanya kazi kawaida, chanzo hicho kilisema. Makundi ya wapiganaji waliomwondoa rais wa zamani Bashar al-Assad madarakani nchini Syria yamehakikishia usalama wa vituo vya kijeshi vya Urusi na balozi zake ndani ya nchi hiyo, chanzo kutoka Kremlin kimeiambia TASS Jumapili. Makundi mbalimbali ya upinzani yakiwemo wanajihadi wa Hayat Tahrir al-Sham na wapiganaji wa jeshi huru la Syria wanaoungwa mkono na Marekani walichukua udhibiti wa Damascus mwishoni mwa wiki iliyopita baada ya jeshi la Syria kujiondoa na Assad kutafuta hifadhi nchini Urusi. Ready to grow? Market, sell and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.